Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, mawaziri, my speaker, na all the leaders, na Waislamu wote kwa jumla, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillah Subhanahu wa Ta'ala. Asante. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja hapa kuwakilisha chama changu cha ODM. Na mimi tena nimekuja hapa kwa sababu huyu gavana wa hapa ndio kaimu ya party leader ya ODM. Yeye ndiye deputy leader ya ODM. Yeye ndiye alikuja kunialika kuja kwa iftar. Lakini aliponialika nilimwambia basi tuandamane na rais. Akaniambia yeye anataka kufanya hii maandalizi yeye mwenyewe kutoka kwa mfuko yake. Lakini tulipoenda kwa rais, Raila aliposema mimi nakuja tena mimi na take over. Rais aka take over, tuko State House. Hatukutarajia tutakuja State House, tulikuwa tunafikiri tutafanya nje ya State House. Lakini asante rais kwa kukubali sisi tufanye hapa, labda kila mwaka utufanyie hivyo hivyo. Your Excellency, mandugu zetu Waislamu, tumekuwa na hawa kwa miaka na miaka, na vile wamesema kulikuwako ubaguzi. This discrimination started right from independence, Mr. President. From independence, the independent government wrote a paper in 1965 called Sessional Paper number 10 of 1965. Na hiyo sessional paper ikasema ya kwamba all the investments of Kenya will go to a place where the return on a shilling is highest. And that meant that you invest only in high potential areas. And you exclude the semi-arid and arid areas of the country. And Mr. President, those areas of arid and semi-arid areas are very fertile. And the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President. And that rain also rains up there, where they are mainly Muslim. They are nomads. And you tell them that those areas, you get the lowest in return per acre. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mr. Speaker, I hope, Mr. President, I hope that this fund of infrastructure will not discriminate the North. It must be used to open the infrastructure in the North. And we shall work together to make sure, when a President, when the next elections come and those developments are there of infrastructure in the North, it is more than enough. We shall contain water, water which will be used for irrigation, water which will be used to contain floods, water which will be used for generating electricity, and it will also be used for human consumption. Mr. President, this will end insecurity in the North. The issue of insecurity will be a thing of the past if you open up these areas. And I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must establish, we must develop the Muslim areas And we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them, opportunity to have access to identity as Kenyans. Mr. President, I don't want to make a long speech because this is Iftar. I know people want to go to the mosque, people want to go and eat, people want to go and stay with their loved ones. And Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So, Bwana Rais, asante sana. Thank you very much for a very quick stay. I also had my wife here. She came, and my children also came. Wacha wasimame wasalamie.
Baada ulipotoa amri ya kuwa ID watu waweze kupatiwa, serikali ya kaunti ya Mombasa tulifanya mpango kwa muda wa mwezi mmoja, watu 9,000 waliweza kupata vitambulisho, watu ambao kwamba kikawaida kwa mtizamo wa wale wengine ambao kwamba ni wa kabila, vile vitambulisho wangelikuwa hawajapata. Na ndio sababu ikimalizika hii, tukimaliza hii sherehe ya sikukuu, tunaanza msafara wa pili kuweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kuchukua kitambulisho chake, hata yule nyanya ambaye kwamba amedhulumiwa miaka yote awe na kitambulisho chake. Baada ya kutoa kitambulisho, hizi sura zote na hizi unazoziona hapa isiwe ni hesabu zetu, ni za nzige, ya kuwa ni wengi lakini hatuhesabiki. Baada ya hapo tunaenda kuchukua kura sote sisi, na tutakumbuka kuweza kulipa fadhila pahali pa kulipwa fadhila. Kwa hayo mengi, ningependa kuchukua fursa nimwalike Mr. Speaker Sir, na kabla hajaingia Your Excellency, kuna apologies. Waziri Hassan Ali Joho amekuwa yuko Umra, ni jambo ambalo kwamba nalifanya kila mwaka kwa muda wa miaka 30. Pia vile vile Chairman wa Council of Governors Jir na speaker wetu hapa wa Mombasa wameomba niwapatie udhuru wao ya kuwa wako katika safari ya Umra, wanatuombea Mungu. Maseneta wawili wamenipigia simu kuniomba Your Excellency, wamesema kwa walikosa ndege, sijui walikuwa wamelala sana, na ni seneta wetu wa Mombasa ananiambia alikuwa na wewe asubuhi, and senator wa Kwale Issa Boy pia ambaye kwamba ameweza kukosa flight. Issa amerejea, ameingia?